Itaongezea confidence kwa timu, itaongezea confidence kwa mchezaji mmoja mmoja.
Kuelekea dirisha dogo la usajili tarehe 15, pengine kuna kwamba kuna kupunguza wachezaji au kuongeza wachezaji.
Sisi kitu chenye tutakaa na viongozi tuangalie vizuri, tuangalie mahali gani yenye tuna wachezaji, tuna nia kuongeza mchezaji, na kama kuna opportunity yenye inapatikana tunamuongeza mchezaji, lakini hatutaongeza mchezaji juu ya kuongeza mchezaji wala juu ni dirisha dogo. Tutaangalia, tutathmini, tuassess mchezaji mwenye tunakuja kuongeza, tuangalie kitu gani chenye anakuja kuongeza kwenye timu, afu hiyo option ikipatikana tunaweza kumuongeza. Kwa hiyo kesho wahusika wa media kwenye timu yetu watawapatia list ya wachezaji wenye tumetoa kwa mkopo. Juu hiyo tumeshaimaliza. Afu tuangalie gisi tuende kutafuta tena pointi 3 kwa mechi ya kufuata ya Dodoma.
Kwa faida ya wachezaji pengine na mashabiki wangapi mpaka sasa mnategemea kutoa kwa mkopo kama benchi la ufundi mlivyotoa ripoti?
Nje ya
Tumefanya list ya wachezaji wanne. Media yetu itawajulisha ni wachezaji gani.
Mwalimu, nje ya mfano kile ambacho unakiwasilisha kwa wachezaji wako wanakifanyia kazi kwa asilimia ngapi kiufundi?
Kocha,
Naweza sema kama maybe 60%, juu kuna big room of improvement. Sana sana kuna mpira yenye unakutana tunapoteza kiurahisi, na unakutana kuna saa moja tunakosa umakini. Sisemi wakati wa kufunga goli, lakini ni wakati wa kufanya movement zile zenye zinaweza zikatuma mchezaji anapata nafasi ya kupiga wala anapata options ya kupiga pasi. Lakini kitu kikubwa, wachezaji wana nia ya kujifunza na wanatumika sana kwa kusema wahakikishe timu inafanya vizuri.
unaonaje kama kocha mwendelezo wa moja ya silaha yako muhimu katika safu ya ushambuliaji Yacouba amekuwa na kasi nzuri na leo akiweza kufunga bao mbili, kitu ambacho bila shaka wanayanga pia walisubiria kwa muda mrefu.
Tumesema hiyo tangu mwanzo, na sisi wakati tunafanya mazoezi tunakuwa na wachezaji kila siku. Tunajua thamani ya Yacouba, tunajua kama ni mchezaji mzuri. Tulikuwa ni vitu vidogo vidogo vya kumwelekeza na yeye mwenyewe aingie kwenye mfumo wa timu, lakini tulikuwa hatuna shaka kama ni mchezaji mwenye anaweza akatusaidia.
Kwa kumalizia kocha, kupata wewe ushindi mnono kama hii, unafikiri kisaikolojia tutawasaidia vipi wachezaji katika marathon hii ya kubeba taji la ligi kuu soka Tanzania bara?
Nikizani hii inasaidia sana, inasaidia kufunga away, inapatia confidence wachezaji wenye wamefunga magoli, wenye wamecheza, kila mtu anapata confidence. Afu na kesho yake wakati tunaenda kucheza mechi nyingine, wachezaji wanaingia uwanjani wakijiamini zaidi, na hicho ndio kitu kikubwa na ndio chenye kinaweza kinatupatia matumaini makubwa. Asante sana.
Ni kocha Cedric Kaze Khalid Msabaha akizungumza hapa. Wakati tunazungumza wachezaji walikuwa wanaanza kuondoka, anajaribu kufanya hisabati hapa za kuwapata mashabiki wachache wa wananchi, lakini pia wachezaji kwa baadhi yao ambao hawajaondoka bado uwanjani, na watafuta pia baadhi ya viongozi wa Mwadui na viongozi wa Yanga kwa pamoja wote waweze kuzungumza nao. Kuna mshabiki hapo wa Yanga Umbashara hivi sasa kupitia Radio 1. Mchezo umeonaje? Anza na majina yako.
Mimi naitwa Ahmed Mohamed Saidi maarufu kwa jina la Kipozi. Nimekuja Shinyanga kutokea Dar es Salaam kuja kushuhudia mechi hii. Kama kawaida yetu sisi wanachama wa Yanga huwa tunasafiri mikoa tofauti kuifuata Yanga yetu. Naitwa Kipozi. Na mchezo nimeuona ni mzuri. Naamini Yanga tutamaliza tukiwa tunaongoza ligi baada ya msimu huu wa raundi ya kwanza kumaliza mechi ya Ihefu. Maana tukitoka hapo tunakwenda Arusha kumchinja Dodoma Jiji, tukitoka hapo tunasafiri mechi ya Mbeya tunaenda kumaliza biashara ya raundi ya kwanza tukiwa top juu vinara kwa raundi ya kwanza.
Lakini unasema Mwadui imepata mchekea ndio maana ameshinda bao nyingi.
Hapana, Mwadui ni timu ya ligi kuu, timu kongwe, ni timu yenye historia kubwa. Yaani unapozungumza kwenye football ya nchi hii baada ya Yanga, Simba, inawezekana kwenye ligi Mwadui ndo ina historia kamili kwamba ni timu kongwe kuliko zote. Hata Mtibwa, Kagera Sugar na zinginezo zilikuja nyuma. Kwa hiyo Mwadui ni timu bora.
Namuona mwenyekiti mpya wa timu ya Mwadui Bwana Nuruddin. Nataka nizungumza naye hapa. Mwenyekiti mpya umbashara hivi sasa kupitia Radio 1. Poleni kwa matokeo mabaya ya kichapo cha goli 5-0. Umeyapokeaje mwenyekiti mkianza kazi hivi sasa?
Naam, napokea vizuri tu kwa sababu ndio mwanzo wa kazi. Changamoto nimeipata na makosa tumeshaona yako wapi, kwa hiyo kunahitaji marekebisho haraka sana iwezekanavyo.
Kwa hiyo sasa hivi tunapokuwa tunatoka uwanjani hapa ni kwamba tunaenda kuanza kazi kwa ajili ya kubadilisha hizi goli 5. Ni nyingi sana, sisi hatujawahi kufungwa kwa muda mrefu sana.
Lakini pia kocha mwenyewe anaonekana kama anakata tamaa, wachezaji walikuwa hawasikii, dirisha dogo linakuja, mabadiliko yenu, hasira zenu mtaenda kumalizia hapo.
Kweli kocha inabidi tukae tuangalie mustakabali wake, kwa sababu usajili alipewa yeye kusajili kwa pasenti 100. Kwa hiyo kama alipewa kusajili kwa pasenti 100 kwamba alikuwa anashughulika yeye mwenyewe, kwa hiyo tuseme kwamba kama ni makosa, hatuwezi kusema makosa yakawa ya wachezaji. Nafikiri ni mfumo wake mwenyewe wa kuutengeneza vizuri.
Bwana Nurdin, mwezi tarehe 3 ndio umeingia madarakani, unawaambia nini sasa mashabiki wa Mwadui na Wanashinyanga ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia radio? Ni kama wengine wanakata tamaa kwamba mpo nafasi mbaya, basi inawezekana wasishuhudie ligi kuu katika msimu unaokuja.
Hapana, mashabiki wetu wawe na moyo tu, ndio maana ya kubadilisha uongozi ndio namna hii. Kwa hiyo tumepewa dhamana sisi, na sisi kwa sasa ndio tunashika usukani. Hii ndio mechi yangu ya kwanza ya kubadilisha hizi goli 5. Ni nyingi sana, sisi hatujawahi kufungwa kwa muda mrefu sana.
Lakini pia kocha mwenyewe anaonekana kama anakata tamaa, wachezaji walikuwa hawasikii, dirisha dogo linakuja, mabadiliko yenu, hasira zenu mtaenda kumalizia hapo.
Kweli kocha inabidi tukae tuangalie mustakabali wake, kwa sababu usajili alipewa yeye kusajili kwa pasenti 100. Kwa hiyo kama alipewa kusajili kwa pasenti 100 kwamba alikuwa anashughulika yeye mwenyewe, kwa hiyo tuseme kwamba kama ni makosa, hatuwezi kusema makosa yakawa ya wachezaji. Nafikiri ni mfumo wake mwenyewe wa kuutengeneza vizuri.
Bwana Nurdin, mwezi tarehe 3 ndio umeingia madarakani, unawaambia nini sasa mashabiki wa Mwadui na Wanashinyanga ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia radio? Ni kama wengine wanakata tamaa kwamba mpo nafasi mbaya, basi inawezekana wasishuhudie ligi kuu katika msimu unaokuja.
Hapana, mashabiki wetu wawe na moyo tu, ndio maana ya kubadilisha uongozi ndio namna hii. Kwa hiyo tumepewa dhamana sisi, na sisi kwa sasa ndio tunashika usukani. Hii ndio mechi yangu ya kwanza.
Wahusika wa media kwenye timu yetu watawapatia listi ya wachezaji wenye tumetoa kwa mkopo. Juu hiyo tumeshaimaliza. Afu tuangalie gisi tuende kutafuta tena pointi 3 kwa mechi ya kufuata ya Dodoma.
Kwa faida ya wachezaji pengine na mashabiki, wangapi mpaka sasa mnategemea kutoa kwa mkopo kama benchi la ufundi mlivyotoa ripoti?
Nje ya
Tumefanya list ya wachezaji wanne. Media yetu itawajulisha ni wachezaji gani.
mwalimu, nje ya mfano kile ambacho unakiwasilisha kwa wachezaji wako wanakifanyia kazi.
Kocha.